Umetawadhi makosa, hakuna twahara, kuna swala. Waswali Fatiha huipati, hakuna swala. Sasa Hasan na Hussein wakamsikitikia yule mtu mzima, wamuona apoteza wakati wake aswali na hana cha swala. Walilolifanya wakamwicha yule mzee, wakamwambia sisi twakuomba twashindana. Hasan anamwambia mimi nashindana na Hussein. Hussein anena kwamba yeye ajua kutawadhi, na mimi namwambia Hussein hujui kutawadhi, najua kutawadhi ni mimi. Sasa tunalotaka sisi twashindana, utuangalie mimi na Hasani nani anajua kutawadhi, kisha utatuambia. Angalia hikma. Mzee afahamu kwamba yeye ndiye haisi, akatawadhi Hasan mwanzo mpaka mwisho wa udhu. Alipomaliza akatawadhi Hussein mpaka akamaliza kutawadhi. Walipomaliza akamwambia, haya tuambie mzee, baina yangu Hasan na Hussein, baina yetu wawili alotawadhi sawa ni nani? Mzee akashtuka akamwambia, mala hakika nyinyi muko sawa, mimi ndio sihisi mmepoteza wakati wangu siku nyingi, leo mumenifundisha. Angalia hikma. Lakini la kama walikwenda kumtukana na kumwambia maneno vibaya, yule mzee alikasirika na akenda zake. Walimfundisha kutawadhi kwa hikma. Hiyo ndio hikma inayotakikana, lakini sio kwamba mwenzako baada kwamba haisi wamtia motoni. Mtu mzima aliko kwapi watu wakisoma mpaka yeye hati ndio umekuwa msikitini miaka 50 huisi kutawadhi, huisi kuswali, ule hata una aibu atakwenda zake. Utaona ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akatufundisha namna ya kulingania, na Mwenyezi Mungu akatufundisha tuambia, wad'u ila sabili rabbika bilhikmatin wal mau'izatun hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha mazuri. Ufahamu maneno gani unayemwambia mtu, na ule unamwambia pengine hata sirika lako, ukumbuke ndiye ya kuzungumza naye, ndiye ya kumsalimia. Angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume siku moja uko msikitini na maswahaba wako, akatoka mbadwi. Mabadwi ni wale Waarabu wa shamba wa mashambani, akaya mpaka ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbadwi yule hana nilofanya, bau ilipomshika alipanda nguvu ndani ya msikiti, akaandika chambo akabaua. Maswahaba wakanyuka wakali wataka kumponda. Mtume akamwambia mwateni. Mtume akamwata, akabaua, akamaliza. Baada ya kumaliza kubaua, akamwambia maswahaba, mwanzo tukua ni mai mchie alikumsikiti mbwa mtanga na zijiwe na nini. Akamwambia maswahaba, endeni mkachie mai. Maswahaba akaenda kuchia mai, ndio akamwita ule mbadwi akamfundisha kwamba hapa ni msikitini, watu hawakojoi msikitini, ni mahali pa ibada. Ule mbadwi ndio akaelewa kwamba nilolifanya ni la makosa. Lakini ikiwa Mtume hakutumia hikma, aliwata maswahaba wamponde mbadwi, ule mbadwi angalirudi katika ukafiri, angalinena karama, ukisilimu upondwa, maswahaba kuponda. Ona, angaliona kwamba ile kusilimu imesababisha kupondwa. Lakini Mtume alipomwata mpaka akamaliza kukojoa, kisha ndo akamwambia, alielewa, hakurudia tena kufanya kile kitendo. Siku zote ndio atakikana utumie hikma katika kulingania, na ukilingania ni swadaka, wapata thawabu. Hata kama umeudhika, ni kwamba Mtume akufundisha mwenye kusita hasira siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuita akulipe malipo makubwa ambao kwamba hata Mwenyezi Mungu hakuyawekea kipimo. Lakini ukikosa ndia ya kulingania utakuwa vibaya, baada ya kulingania utakosa thawabu za kulingania. Wanahyu anil munkar, pia katika sadaka ni kukataza mabaya. Mwenzako amuona afanya baya, utumie hikma ya kumkataza na umkataze, pia wapata sadaka, waandikiwa thawabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anena hayo yote tuliyozungumza yatosheleza kuswali raka mbili za dhuha.
Dhuha ni wakati kama huu, ukiswali raka mbili wapata thawabu zote hizo za kuita hizi tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukiswali raka mbili za dhuha wakusanyiwa thawabu zote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hadithi, anna nasa qalu, watu walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, twafundishwa yale mambo ya kheri yani na kuyafanya na Mwenyezi Mungu akulipe. Walimwambia wamekwenda matajiri ya Rasulullah na ujira mwingi, kwa sababu waweza kutoa sadaka, waweza watu kwenda katika jihadi kuwasaidia, waweza kuwasaidia maskini, waweza kuwasaidia wenye haja. Yusalluna kama nusalli, waswali kama tunavyoswali, wafunga kama tunavyofunga, wayatasaddakuna. La zaidi ni kwamba wale matajiri hutoa sadaka bifudhuli amwalihim, kwa mali yao makubwa. Na hawa ilikuwa ndio maswahaba wakishindana. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba waliwahi kushindana. Mtume aliponadi jihad ilikuwa wakichanga maswahaba. Saidina Abubakar alitukua mali yake yote akampekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, umebakisha nini? Kwamba ya Rasulullah, nilombakisha nyumbani ni Mwenyezi Mungu na Mtume, sina nilichobakisha. Saidina Abubakari. Saidina Umar naye akachukua mali mengi kumpekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, umebakisha nini? Akamwambia, nimebakisha nusu ya mali yangu. Ikawa Saidina Abubakar ameshinda Saidina Umar kwa kule kutoa, mpaka Saidina Abubakar Mwenyezi Mungu akamteremshia aya akamwambia, wasayujannabuha al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka, Mwenyezi Mungu amemwepusha na moto mchaji Mungu ambaye hutoa mali yake. Ikawa Mwenyezi Mungu amemjibu hapa hapa ulimwenguni kwamba ameikubali. Na ndivyo walivyokuwa ashabi Rasulillah. Wakati mmoja Saidina Ali radhiallahu anhu ilikuwa kukavu nyumbani, hakuna kitu, na ikawa Hasan na Husaini ni wagonjwa, na mwana Fatima binti Rasulillah wakaingia nadhiri, wakamuomba Mwenyezi Mungu, wakanena, Mwenyezi Mungu akimpoza Hasani na Hussein tutafunga siku tatu. Kaingia nadhiri, Mwenyezi Mungu akawapa shufaa Hasan na Hussein wakapoa. Walipopoa hawana lilofanya, nyumbani hakuna kitu, wakaanza kufunga. Walipofunga, aliposikilia magharibi, wametafuta cha kufuturu hakuna, wakapacha unga, wakapika zikate zigumu, hawana cha kupika. Mara tu amekwea maskini aomba, na wao wamefunga. Fatima alitukua akampa ule maskini, ikabidi wafungue saumu kwa mai. Sasa ndio ilikuwa hali ya sahabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndio hawa akamshtakia Mtume kwamba hawa nyezicho watoa bwana, sisi hatuna kitu ya Rasulullah. Mtume akamwambia, Mola hakuwajalia za kutoa sadaka? Akamwambia kwa nini? Akamwambia inna bikulli tasbihatin sadaka, kila tasbihi ni sadaka, subhanallah. Wa kullu takbiratin sadaka, Allahu akbar ni sadaka hiyo. Wa kullu tahmidatin sadaka, alhamdulillah ni sadaka hiyo, maneno mara moja. Wa kullu tahlilatin sadaka, la ilaha illa Allah ni sadaka. Na kuamrisha mema na ukataza mabaya, zote hizo ni katika sadaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenyu na jamaa zenyu na moto. Ni kule kulinganiana. Ukimlingania mwenzako akiingia katika twaa ya Mwenyezi Mungu, basi ni kwamba umemwokoa na moto.
Kuna sahaba mmoja alilia haswa alipoteremka hii aya, kena mimi nafsi yangu mwenyewe siwezi. Sasa ni kwamba pale nyumbani watakaoamrishe, ikiwa una mke, una vijana, ndugu wako ni mamako, waamrishe yale mazuri. Na hiyo ndio ilikuwa hali ya waliokuwa maswahaba. Maswahaba ilikuwa ikiteremka aya wakihifadhi, wakimaliza wakimbia nyumbani, wakihakikisha aya imesomwa na imefuatwa. Ndio namna walivyokuwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba kuonesha zile sadaka ambazo mtu apata thawabu na huna chochote ulichotoa, hata dala hukutoa, hata shilingi 10. Wakamwambia maswahaba, qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajru, mtu huendea matamanio yake starehe zake kisha akapata sadaka. Yani hata ukimgilia mke wako ni sadaka, mwanamke mume wako ikungilia pia wapata thawabu, ni sadaka. Masahaba waambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huenda akafanya starehe zake matamanio yake kisha akapata thawabu. Mtume akamwambia naam. Araaitum, muonaje, lau wadhaha fil haram, lale matamanio yake alikwenda kuwafanya ya haramu, akana alaihi wizru, angalikuwa na madhambi. Masahaba kwambia naam. Ikiwa ukifanya wapata madhambi, wakati kufanya kwa halali ni kwamba vile vile starehe, kustarehe na mke wako au mwanamke kustarehe na mume wake pia ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, hata ma taj'alu fi fifi imraatika, hata ukimlisa mke wako ni sadaka. So utakumfurahisha mke wako ukamlisa ule mke wako, au ukachukua glasi ukanusa mai, ukanusa juice, au mume wako ukanlisa ukanusa juice ukamfanyia nini, basi pia wapata thawabu, hiyo ni sadaka. Angalia dini ya Uislamu kwamba ni dini mzuri, ni dini ya furaha, kwamba hata starehe andikwa thawabu. Wamfurahisha mume wako, aya mume amfurahisha mke, kumlisa pia ni sadaka. Zote ni zichusa hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaonesha wale maskini kwamba kuna ndia nyingi za kupata thawabu, akamwambia kadhalika idha wadhaha fil halal, ukiweka katika halali yale matamanio yako ni sadaka, wakana lahu ajru, na malipo. Hata kulisana mume na mke, basi ukumbuke kwamba hizo ni thawabu na hizo ni sadaka. Usiketi kana watu wametoa vunga, wengine wametoa chende, wengine wametoa mapesa, emhutamani nami nitoe. Kuna zicho umewekewa uzifanye, kuna zicho rahisi. Subhanallah, alhamdulillah, la nenda kanlise mvulio akia sadaka hiyo. Amrisha mema ni sadaka, mpaka maneno mazuri pia, si maneno yako ikawa ni makorobwe tu, yale maneno mazuri tu. Alkalmatu tayyiba sadaka, maneno mazuri pia ni sadaka, kuandikiwa thawabu. Ndio kazi ya malaika huko kuandikia. Ndio malaika uko nao mpaka maneno mpaka matendo wa akiandika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha zile sadaka na mema ambayo kwamba waweza kuyafanya rahisi, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la tahkiranna, msidharau minal maarufi shay'an, katika mambo mema kitu chochote. Kila ambialo ni lema uwe lishike ukalifanya, usidharau. Kila lema ukisikia, umesikia kwa tasbihi, nenda ukazieche zote. Umesikia kwamba ukistarehe na mume wako ni sadaka, nenda ukafanye. Umesikia ukimlisa mume wako au mume akimlisa mke wake pia ni sadaka. Zote ni mema. Ndio Mtume akamwambia maswahaba, la tahkiranna, musidharau minal maarufi, katika mambo mema, shay'an, kitu chochote. Kila ambalo umeambiwa ni lema usidharau kitu chochote. Mwisho Mtume akwambia wawema, walau antalqa, japokuwa ni kudirikana. Umekwenda darasani umedirikana na mwenzako, umekwenda dukani umedirikana na mwenzako, barabarani umedirikana na mwenzako, biwajhi twaliki, kwa uso wa furaha. Kidirikana na mwenzako kwa ule uso wako una bashasha, Watabasamu, wafurahi, ukamcha mwenzako furaha ni sadaka. Tumeshakwambia idkhalu sururi ala akhika, kutiana furaha kwa ndugu yako ni sadaka, ndio inavyotakikana. Lakini sio kana ngoja kidirikana nayo ile tamuudhi. Mtu hana kutenda hilo, lakini umetoka kusudi ukakusudia umetoka makusudi ukatiania nia yako ni kumuudhi mtu, kumbuke wapata madhambi kule kumuudhi Muislamu mwenzako. Ukimfurahisha Muislamu mwenzako wapata thawabu, ni katika sadaka. Ile kumuonesha tu uso wa furaha, utabasamu, na ikiwa ni mume wako ni zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ule mwanamke mume ametoka akia haisa ilofanya akawa yeye amemuudhi amemkasirisha, basi Mwenyezi Mungu kasirika mpaka amregeshee furaha ule mume wake. Yani ni kila mtu, Uislamu ni dini mzuri, ni dini yenye kutufundisha furaha na namna gani ya kuishi na watu wengine, ili kila mmoja ampe haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kutufundisha zile sadaka, man ghada ila almasjid, mwenye kwenda mapema msikitini, wasali msikitini ukatangulia kabla ya swala, au raha akenda jioni, si ule mpaka kadkamati salat, kadkamati salat. Maana kuna watu mpaka asikie kadkamati salat. Ikiwa kuhukimu kwa spika utaswali upokee. Manake nini? Kila mmoja kadkamati salat. Ile adhani ikiadhiniwa ni kwamba ya kuicha, ni kwamba hayya ala salat, hayya ala alfalah. Ukicha ndo uswali ndo faulu. Sasa ukienda mapema au jioni mapema, aadda Allahu fil jannati nuzla, Mwenyezi Mungu kuandalia mashukio peponi. Kullama ghadau au raha, kila ukienda usubuhi mapema au jioni mapema kabla ya swala ukatangulia msikitini, basi Mwenyezi Mungu atakuandalia riziki ndani ya pepo, atakuandaa kama anavyoandaliwa mgeni, kwa sababu umekwenda kuingoja swala mpaka swala, sio enda mpaka watu swali munda makopo tena hapo katika swalata wala dhalin, fujo hapo makopo swamai. Ni kwamba ile adhani kiadhiniwa uitayarishe na swala na uwe tayari. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha wanawake namna gani watatoa sadaka hata kuwa ni ndogo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahkiranna jaratun lijaratiha, mjirani asimdharau mjirani wake, yani kule kumpa walau firsa na shatin, hata kama ni upeo, yani hata kama ni kato za mbuzi, yani upeo huu unataka kumpa kitu kidogo ule jirani yako umpe naye, hata kama ni mtuzi, hata kama ni chochote uweze kumpa ule mjirani, ndiyo itapatikana wema na amani katika majirani na mahaba na mapenzi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia tahaddu tahabu, pananeni tunu hidaya, mutapendana, ni sadaka na huku yaita mapenzi. Na Mtume ashakwambia kwamba nyoyo zimependekezeshwa kumpenda mwenye kumpa, ule mpaya atakupenda tu. Hata mwanadamu hu mnyama hu, ikiwa ni paka ni mbwa ni mnyama mwingine, ukizoea kumpa chakula akikuona wako tayari akutapia na utamuona akufuata. Lakini ukiweka kigungo, paka akiingia kigungo akikuona na una hadhari kutoa mato akupata naye. Siku zote ni kwamba nyoyo humpenda mwenye kumpa. Ukimpa mtu hata kitu kidogo, hata mwana akia mpa dala mpa shilingi 10, atakuzoea atakuwa. Lakini akia umrukia ama yako mwana ule asimame kuona ni adui au mamake, lakini atakuona ni adui, au ni babake ataona baba ni adui, atakuwa hujengi yale mapenzi. Na wakati ukitoa chochote Hakipotei. Mpaka mambo unachomlisha mke wako ni sadaka, basi hata kile unachotumia nyumbani usinene unaenda kufanya kazi choto peka nyumbani siweki kitu. Ukumbuke zile unazotoa nyumbani ni sadaka, wapata thawabu. Zile chakula ukipeka nyumbani, family kila wakitumia, ni kwamba wewe hupotezi kitu, utakwenda kudirika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, malizia nena, baina marajul, kati ya mtu, ilikuwa kuna mtu atembea barabarani, ishtadda alayhi alatash, akashikwa na nota kali katika matembezi yake, alishikwa na nota kali. Fawajada biran, katika matembezi nota imemshika, akapata kisima. Fanazala fiha, akaingia ndani ya kisima. Alipoingia ndani ya kisima, lengo lake ilikuwa ni kunwa mai. Akanwa mai mpaka kashanota. Baada ya kushanota, akapanda kisima akatoka. Alipotoka tu, taonesha namna sadaka kwamba ukitoa vile Mwenyezi Mungu anavyoitakabali mpaka wanyama. Faidha kalbu yalhas, kitamaka muona jibwa aramba chocho kwa nota, yakulu thara min alatash, ala chocho kwa nota, amekurubia kufa kwa nota. Ule mwanamume akanena, lakad balagha hadha alkalba, imbwa huu amesikiliwa na nota, mithla alladhi kana kad balagha minni, mfano ile nota ilikuwa imenishika. Ule mwanamume hakutoka, akarudi tena, akaingia ndani ya kisima, akavua hofu wake kama socks, lakini ya ngozi haivui mai, akajaza hofu, akaishika kwa menyo haswa, akapanda nao mpaka alipotoka katika kisima, akamnusa imbwa yale mai yake alongia ndani ya kisima, kucheka kwa idogo, akamnusa imbwa, imbwa akashanota. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya kumsomea bwana na makosa aliyoyafanya, ikawa amepata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna lana fil bahaimi ajra, katika hawa nyama pia tuna thawabu? Wakaona huu ni imbwa, si mwanadamu aliopewa maji. Wakamuuliza Mtume, katika wanyama pia tuna thawabu? Mtume akamwambia, fi kulli kabidin ratba ajrun, kila ini lo maimai yenye na ruhu kuna malipo, kuna thawabu. Lakini utakapokwenda kisimani, ni mahali pengine ukampata ni punda, ni ng'ombe, ukamsulia dhikuni, hata kamai, ukumbuke ule ni hayawani. Ule mwenye mnyama atahukumu hukumu wake ikiwa hakumpa mai amenchesa, na mwenye kumponda una hukumu wako kwamba ule ni hayawani. Ukaenda ukimchomboa mato huko, ukimpiga mashembe, ukumbuke ni hukumu wako, utahukumiwa kwa ule mnyama, kama ule aliotoa motoni kwa sababu wa paka. Manake zingine tuna kinyume, wamelima sare nkusi, hayawani amepotea, pengine amewahi kuingia katika shamba lako, baada ya umwambie ule mwenye hayawani, ng'ombe wako ameniharibia makulima yangu, ona alilofanya, ona alilofanya, utakuwa ishembe, ukamkata iguu, ukachukua papi, ukamchomboa mato. Ukumbuke hiyo ni hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake kusi mara nyingi wakitokea utaona hayawani wakirudi, wengine wamekatwa na mashembee, wengine wamechombolewa mato, wengine wamekatwa mikia, ile wa si haki na ni hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama huwa alivyosomewa madhambi kwa kumpa imbwa mai, na ukimfanya hayawani mwingine, ukimfanyia ubaya, ukimtesa, pia ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia madhambi. Inshallah nitakomea hapa, kesho tutaendelea na huu mlango hayamalizika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na wenye kusikia mazuri, wenye kufuata mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
إنك عفو تحب العفو
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. علينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. تب علينا.
وسامحنا فيما
Ya Tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya Tawwab.
Ya Tawwab
Alaina waghfir lana